Hey, ndugu zangu, ninyi nyote mumwabuduo Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mimi ni ndugu yenu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja tena mara hii kukukumbusha wewe ambaye ulinisikiliza kipindi kilichopita, nikukumbushe kwamba yale maduka mawili, maana nilisema unaposoma Biblia vitabu vya Agano la Kale kuanzia Mwanzo hadi Malaki, nilisema unavisoma tu, usi unayafanya yale uliyoyasoma, wala usi unayafundisha. Hayo ni maagano mawili tofauti, hayachanganywi. Ndipo nilipotoa mfano. Mfano wa duka la kwanza ni mfano wa Agano la Kale. Duka la pili ni mfano wa Agano Jipya. Vile zile pea tatu ulizozikuta kwenye duka la kwanza, sawa na haya ninayokuambia kwamba kama unayasoma yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale, yaache, wala usiyafanye kama ulivyosoma, wala usiyafundishe. Ni maagano mawili tofauti. Ninakuambia kwamba unayafanya. Je, unaweza ukakuta unaposoma hilo Agano la Kale, unaweza ukakuta kwamba Sulemani mwana wa Daudi alikuwa na wanawake wengi. Je, na wewe utakuwa unaoa wanawake wengi kama Sulemani? Si utaacha? Si utachukua namba 66 inayokutosha iliyoandikwa kwamba mwanamume awe na mke wake mwenyewe, mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Hiyo ndo namba 66 inayokutosha, huwezi tena kurudia kule. Hilo ndo mfano niliotoa kwamba wewe unapaswa kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote. Ndio nilisema kwamba kuto kuyafanya yote ni kupenda giza kuliko nuru, ni kupenda giza kuliko Yesu, maana Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Kuyafanya yote ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya, kuyafanya hayo ni kuyaongeza na Mungu kukuongezea mapigo. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya ni kuliondoa na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Ila kuyafanya yote ndo utakatifu. Kuyafanya yote ndo utakatifu. Huna haja ya kwenda tena kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale, wakati wewe umempenda Yesu na Yesu amekupenda, amejidhihirisha kwako. Wewe ni mtakatifu pale unapoyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Maana nakwambia kwamba kule kusema Agano Jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Kwa hiyo wewe unaweza kama unayafanya yote kuanzia Mathayo, nisikilize, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote. Huo ndio upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende. Huo ndio utakatifu, kuyafanya yote. Kuto kulifanya lolote Lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya ni kuliondoa, na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Na kuomba unielewe, unielewe, unielewe. Katika vipindi vyangu huko nyuma utavikuta huko YouTube, nimefundisha kwamba ng'ambo hii na ng'ambo ile huwezi ukaichanganya ikawa ng'ambo moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameufanya mto ulioitenga ng'ambo ile na ng'ambo hii. Kwa hiyo ng'ambo ile na hii havichanganywi. Ndio nasema wewe kuyafanya ya Agano la Kale na kuyafanya ya Agano Jipya hayakubali kuyachanganya, kwa sababu Yesu ndiye aliyelifanya Agano Jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kukuu. Tena nimesema katika vipindi vyangu kwamba Agano la Kale na Agano Jipya vinakataa kuvichanganya. Huwezi kuchanganya, havichanganywi. Wewe unapotoa fungu la kumi na malimbuko na matoleo yote unayoyatoa yasiyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyofanya Yesu pale msalabani, umeyaongeza na Mungu amekuongezea mapigo. Wewe unapowapa watu vitu, hapo umelifanya lililoandikwa katika kitabu cha utaratibu mpya aliyofanya Yesu, Injili ya Luka 6:38a. Yesu anasema wapeni watu vitu. Yesu hajasema mpeni Mungu fungu la kumi na malimbuko na vitu gani na dhabihu. Yesu hajasema hayo, hayajaandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyoufanya yeye pale msalabani. Imefika kipindi watu wa Agano Jipya wanasema wakiwa kwenye nyumba ya kuabudia, ya kukutania, wao wameijenga wao, wanasema usiingie mikono mitupu nyumbani mwa Mungu. Hiyo sio nyumba ya Mungu. Jengo tulilojenga kwa mikono, yeye hakai kwa nyumba zilizojengwa kwa mikono. Mungu hayumo. Kama unasema hivyo, unafundisha hivyo kwamba msiingie mikono mitupu nyumbani mwa Mungu, unayafanya ya Agano la Kale, unachanganya. Hayachanganywi. Nyumba zetu za kukutania sio nyumba za Mungu. Kama ni hivyo, nyumba za Mungu mbona ni nyingi? Majengo ya watu wanaokutania ni mengi. Kila watu wanaingia kwenye jengo lao wanasema usiingie mikono mitupu nyumbani mwa Mungu. Hivi Mungu ni wengi? Ni wengi kama majengo ya kukutania yalivyo wingi, ndo na Mungu ni wengi. Kusema kwamba usiingie mikono mitupu nyumbani mwa Mungu, hayo ni agano la kale. Achana kuchanganya, usichanganye, hayachanganywi na ya agano la kale na ya agano jipya, hayakubali kuyachanganya. Kama unafundisha hivyo, unafundisha kinyume, unafundisha ya agano la kale. Nyumba za Mungu sio nyingi, na Mungu yuko peke yake. Na kazi ya Mungu, kuifanya kazi ya Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani. Kuyafanya hayo ndio kazi ya Mungu. Hata kama muko shambani, munalima shamba la mapatano yenu jinsi mlivyopatana, mnaposema kwamba tupo ni kufanya ni kazi ya Mungu, huo ni uongo, sio kazi ya Mungu hiyo. Kazi ya Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyofanya yeye pale msalabani. Hiyo ndo kazi ya Mungu. Unisikilize sana tena kwa makini. Kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani, Umependa giza kuliko nuru, umepotea, hujamwamini mwana. Mwana ni Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Mwana ni Yesu. Kumwamini mwana hata usipotee ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu wake aliyofanya pale msalabani. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu hazipo aina hii, aina hii ni kazi ya Mungu yolote tu, hii ni kazi ya Mungu. Na imefika wakati watu wa Agano Jipya wanasema tumeokolewa na mali zetu zimeokolewa, kama vile Waisraeli walivyokuwa wanatoka kwa Farao, walidai kwamba tunataka kuondoka na mali zetu tukamtumikie Mungu. Hayo ni agano la kale. Utumishi wa kumtumikia Mungu watu wa Agano Jipya ni kuyafanya yote maneno, tena kuyafanya maneno yote ya utaratibu wa Yesu. Hatutumii pesa, hatutumii pesa kwamba tuseme kwamba tunamtumikia Mungu na pesa zetu na mali zetu. Unawekea mfano wa agano lako, hayo achana nayo. Nimekwambia kwamba achana nayo, ni maagano mawili tofauti, hayachanganywi. Acha kusema hivi, acha kufundisha, kuwaambia watu kwamba msiingie mikono mitupu nyumbani mwa Mungu. Nyumba gani? Nyumba gani? Jengo tulilojenga sisi kwa mikono yetu ndio imekuwa nyumba ya Mungu? Achana na hayo, hayo ni ya agano la kale. Achana na hayo kufundisha hivyo. Nimekuambia kwamba ukiyasoma kwenye vitabu vya agano la kale kuanzia Mwanzo hadi Malaki, yaache wala usiyafundishe, ila ya kuyafundisha ili uweze kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Nimekuambia kwamba kule kusema Agano Jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Nisikilize sana kwa makini. Sasa nakuja kwako kiongozi. Umefahamu tu kwamba kuyafanya maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, umefahamu kwamba kuyafanya yote ndo upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende, ajidhihirishe kwako. Na unafahamu kwamba kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya ni kuliondoa, na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Wewe kiongozi, huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyofanya Yesu, huyafanyi yote. Umejijua kwamba hapo umependa giza, umepotea. Niko kwako kiongozi, nisikilize. We mwenyewe umeujua upendo wa kumpenda Yesu kwamba naye akupende, kwamba ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. We mwenyewe huyafanyi yote. Umependa giza kuliko nuru, umependa giza kuliko Yesu. Umepotea, hujamwamini mwana hata uwe na uzima wa milele. Huna uzima wa milele, umepotea. Na hao washirika wako na wenyewe wanakufuata wewe, na wenyewe hawayafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya, na wenyewe wamependa giza kuliko nuru, na wenyewe wamepotea kama wewe ulivyopotea. Basi wewe ni kiongozi kipofu, kwa sababu kipofu akimuongoza kipofu wote hudumbukia shimoni. Hapo ni kwako kiongozi. Umeujua upendo wa kumpenda Yesu kwamba ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyofanya yeye pale msalabani, alafu huyafanyi yote. Umepotea, umepotea we mwenyewe na hao washirika wako na wenyewe wanakufuata wewe, na wenyewe hawayafanyi yote, wamependa giza na wenyewe wamepotea kama wewe ulivyopotea.
Wewe ni kiongozi kipofu. Kipofu akimuongoza kipofu, wote hudumbukia shimoni. Naomba ujijue hapo, ujijue bila kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya. Ni kupenda giza bila kuyafanya, ni kupenda giza, ni kupenda giza, ni kupotea, ni kuto kumwamini Bwana. Naomba unipate hapo na ujijue, ujijue kama unayafanya yasiyoandikwa katika vyo vitabu vya utaratibu mpya, umeyaongeza. Hata kama unatoa fungu la kumi na malimbuko na zabihu, si imeandikwa katika kitabu cha Malaki kwamba mmenibia zaka na zabihu. Sasa wewe kama unatoa zabihu na zaka na matoleo mengine ambayo hayajaandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya, umeyaongeza, umeongezewa mapigo. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa lililoandikwa katika kitabu cha utaratibu mpya aliyofanya Yesu pale msalabani. Injili ya Luka 6:38. Hey, Yesu anasema wapeni watu vitu. Tena hivyo vitabu vya Agano la Kale hakuna jina la Yesu, kutoka Mwanzo hadi Ufunuo, hadi kutoka Mwanzo hadi Malaki hakuna jina la Yesu. Hakuna jina lililoandikwa kwamba Yesu katika hivyo vitabu vya Agano la Kale. Achana na yote, achana na yote ambayo hayajaandikwa katika vitabu, acha kuyafanya, yaache huko huko, ni maagano mawili tofauti. Tena nimesema kwamba kama wewe unaweza kuwa unachanganya kuyafanya ya Agano la Kale na kusema kwamba tusiingie mikono mitupu, pesa zetu zimeokoka. We, pesa iokoke wakati we mwenyewe hujaokolewa? Ndo mali yako iokolewe? Wanathubutu kusema kwamba sisi tumeokoka na mali zetu zimeokoka. Wapi? We mwenyewe hujaokolewa, umeondolewa katika mti wa uzima, umeondolewa, upo nje ya mji, hujaokolewa, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyofanya Yesu pale msalabani. Achana, achana kufundisha watu, achana kufundisha watu, achana kufundisha ya Agano la Kale, achana nayo, achana nayo. Ni maagano mawili tofauti, usiyachanganye. Basi utakuwa umeidharau kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani ya kulifanya agano jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Sasa kama umeidharau kazi aliyoifanya Yesu, basi umemdharau Yesu na Mungu amekudharau wewe. Naomba nisikilize. Hebu jitathmini sasa ulivyopotea kuyafundisha hayo ya Agano la Kale na kuto kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya. Maana hapo nilifundisha kwamba muongo, siku uliyosema uongo, ulisema uongo isivyoandikwa katika hicho kitabu cha Agano Jipya, Waefeso 4:25. Nilikwambia muongo, nisikilize, siku uliyesema uongo hukusema kweli. Hiyo hiyo siku uliposema uongo isivyoandikwa uliongezewa mapigo. Hiyo hiyo siku wakati hukusema kweli iliyoandikwa uliondolewa sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Upo nje tangu siku ile, upo nje ya mji. Si umefahamu mji mtakatifu kwamba ni nini? Mji mtakatifu, si umefahamu kwamba mti wa uzima ni nini? Umetambua kwamba mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu, mji mtakatifu ni kanisa, kanisa ni mwili wa Kristo, Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hapo Hujaokolewa kwa kuliondoa, kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya, kuto kulifanya, umeliondoa. Ndio Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima. Huna uzima, ni mfu, upo nje ya mji mtakatifu. Mungu akusaidie wewe kama wewe. Tena hapo nyuma nilisema kwamba wewe achana na kusema sisi katika dhehebu letu tunayafanya haya, sisi katika dini yetu. Nimekwambia kwamba dini sio kanisa, ni dini. Dhehebu sio kanisa, ni dhehebu. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa liko moja, sio mengi. Kama vile mwili wa Kristo ni mmoja, hata kazi ya kuifanya, kazi ya kuyafanya maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu wake aliofanya pale msalabani ni kazi moja tu. Hakuna kazi nyingine tofauti tofauti ya kuchukua ya agano la kale. Sisi tuna mali zetu zimeokoka na sisi unachukua ya agano la kale. Achana nayo, achana nayo. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa lililoandikwa katika kitabu cha utaratibu wake mpya aliofanya pale msalabani Yesu. Injili ya Luka 6:38. Hey, Yesu anasema wapeni watu vitu. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa hilo, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Upo nje ya mji. Unipate hapo, ujielewe. Kiongozi, umenisikia nimesema wewe ni kiongozi kipofu, kwa sababu we mwenyewe huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya, na umejijua kwamba kuto kuyafanya yote ni kupenda giza kuliko nuru, ni kupotea, ni kuto kumwamini mwana. Mwana ni Yesu. Maana hilo ndio kusudi la Mungu, kumtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele ukikaa ndani yake. Hapo ulipo ni mfu, upo nje ya mji, ni mfu. Ndipo hapo nyuma katika kipindi changu nilisema kwamba hawa watu wa jinsi hii walio wafu, kama ni waongo, wameandaa mkutano, wanadhani tunaenda kufanya kazi ya Mungu. Wafu hawafanyi kazi. Hapo kwenye mkutano huo ni wafu watupu, kwa sababu ya kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyoufanya Yesu. Acha kuchanganya, acha kuchanganya, acha kuchanganya. Unavyochanganya hivyo ndio Mungu amekuongezea mapigo, umepigwa bila kujijua. Hapa nilisema kwamba huu ni wakati wa Mungu uliowadia wa kuwajulisha watu wake wanaodhani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa. Uzima ni wafu, wapo nje, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyofanya yeye Yesu pale msalabani. Ndugu yangu, acha kuchanganya, acha kuchanganya. Hiyo ni dharau. Kuchanganya ya agano la kale na ya agano jipya, hiyo ni dharau ya kuidharau kazi ya msalabani. Maana Yesu kulifanya agano jipya na hilo la kwanza kwa kuku alifanya pale msalabani. Ndipo niliposema kwamba kama ninyi nyote ambao sauti hii inaingia masikioni mwenu, kama hamtatubu na kuyaacha kuyafanya ya agano la kale, kama hamtatubu na kuanza kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya, siku ya hukumu watu wa Ninawi watawahukumu kuwa mmekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, anayekitumia kinywa changu hiki, anayekitumia acha kuchanganya, acha kuchanganya, acha kuyafanya ya agano la kale, acha kufundisha watu agano la kale, kuwatishia watu kama hutoi fungu la kumi, uwe unakwenda jehanamu, ni mwizi. Hayo ni ya agano la kale.
Basi wewe kama hutaki kuwa mwizi, utakuwa unatoa na dhabihu? Hapana, huko ni kuchanganya. Achana nayo, ninakwambia. Achana nayo, ila anza na moja, ukitubu. Tubu na kuanza kuyafanya yote. Nikwambie wewe uliokuwa unasema kwamba Yesu si hakuja kutangua Torati na manabii. Ngoja nikwambie. Kweli Yesu hakuja kutangua. Ile Mathayo kitabu cha kwanza cha utaratibu mpya aliyofanya yeye. Kile kitabu cha utaratibu mpya Mathayo 5:27, Yesu anasema, mmesikia imenenwa kwamba usizini. Yesu anasema, lakini mimi nasema kila atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hapo alikuwa anatimiliza Torati. Nikufundishe, nikujulishe kule kutangua Torati na manabii. Torati nimekufundisha. Unabii, kutangua unabii hapana. Yesu alikuja kutimiliza. Siku moja Yesu aliondoka kwao. Alivyoondoka kwao, ile ni Mathayo 12 ule mstari wa 15 hadi 20. Alipoondoka kwao, watu wengi walimfuata, hakuwaita, walimfuata, akawaponya wote. Alivyowaponya wote, akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie aliloninena nabii Isaya kwamba tazama, mtumishi wangu niliyependezwa naye, naye atawatangazia mataifa hukumu. Lakini kwa haya ya kuponya hatateta, wala mtu hataisikia sauti yake njiani akisema mimi ninaponya, waleteni wagonjwa, wala kusema waleteni wagonjwa. Hayo Yesu hakuyasema kwa sababu alikuwa anatimiza unabii wa Isaya. Aliyosema kwamba mwanzi uliopondeka hata uvunja, utami utokao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda. Hebu kasome hiyo. Yesu hakuita wagonjwa, ila wagonjwa walikuwa wanamfuata, na akawaponya wote, na akawakataza wasimdhihirishe, ili yatimie ambayo nabii Isaya alisema. Hayo nimekufundisha wewe ambaye ulikuwa unasema mbona Yesu alikuja kutimiliza. Nashukuru niweze kutaja namba yangu, unitafute 0753 96 91 99. Niende kumshukuru Mungu. Baba, nakushukuru Mungu. Baba, nakushukuru baba yangu. Baba, nakuinua wewe uliyeniumba. Ninakuinua Mungu. Mungu, nani ainuliwe? Nani? Oh, shukrani za dhati toka rohoni kwangu zimwendee yupi? Yupi aliye roho aweza kusikia? Wewe peke yako Mungu uliye roho, uliyenifinyanga. Asante uliyenijulia yote haya. Hii tarehe ambayo ni mpya toka utotoni mwangu sijawahi ifika. Umefanikisha nimeifikia. Ninakushukuru kwa yote uliyoyatenda, kutumia kinywa changu kadiri ulivyotaka. Huna mpinzani. Nani apinge lililokusudiwa kutendeka? Hayupo na hata kuwepo. Mungu wa kushangaza siku hadi siku. Ninakuinua Mungu. Shukrani zangu baba yangu zinapelea. Matendo yako ni makubwa mno, ni makubwa, ni ya kushangaza. Asante kwa sababu Bwana umenena kadiri ulivyokusudia. Ninakufurahia, ninakuinua. Upewe shukrani katika jina lako Yesu Kristo tulilopewa kuokolewa kwalo. Ni haya machache. Amen.